Wakati haya, mzee alinikumbusha wimbo fulani wiki iliyopita, na wale Wakongomani watanisaidia kuimba wimbo huu, hasa wazee. Toto wangu ukitaka kula sasa hivi
Shilingi zinatoka, lakini mimi ninapokuomba unaanza kusitasita. Toa sadaka, e mtoto wangu, usifanye choyo kwa Mungu wako unayotoa juu ya dunia ni nyingi sana kuliko
Kewa TV ni ya uhakika.
Zidi labda kufanya harambee kulingana makundi mbalimbali, vyama, sisi sote kwa pamoja. Kwa hiyo basi tutaomba vyombo vitatu kwanza fike hapa, ni kwa ajili ya kwaya zetu tatu. Kwaya ya Kristo Mfalme, nani pale ndugu? Patie jina haraka.
Niombe asimame kaka Fisto aje ashike kiti.
Tunaomba kwaya Kizito, nasema nani pale?
Kwaya Kizito ashike dada Christine Magdalene.
Kwaya Sisilia, nasema nani?
Kwaya ya Sisilia, mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti nani? Ebula hapana. Nani? Christelle. Christelle hayupo. Haya, mwanakamati mmoja aliyopo kwenye kamati aje. Basi Wino Mtaka.
Karibuni hapa mbele jameni. Wale waliotajwa na kila mtu ataangalia ni sura ipi ambayo ataenda kutia kile anacho. Karibu ndugu. Nilikuwa nasema Kolobea lakini hakuvaa kanzu ya nini ya kwaya. Jange kuja hapa. Kristo na ndugu unakamata nafasi ya kwaya gani? Sisilia. Haya. Sisilia hapo. Na mwanadada hapa. Kwaya. Haya, tupe wimbo waimbaji ili wanakwaya ndio natufungulia harambee yetu. Na hawa wanakwaya wakimalizika, jameni, tutaenda kuwakaribisha wasimamizi wote wa jumuiya na madesekta wao na makatekista, ndio wataenda sehemu ya pili. Anza na kwaya, twende. Karibuni wanakwaya popote mlipo. Tunajua pia tunasali hata kama tuko kwenye programu ya kuimba, tunajumuika. Kristo Mfalme, Kizito, Sisilia, karibuni. Kristo Mfalme, Kizito, kwaya Sisilia, wanakwaya karibu popote mlipo. Twajua mmesali wote leo. Ona wanakwaya wa ajabu huyo, karibu kabisa wanakwaya number 1. Karibuni wanakwaya. Kristo Mfalme, Karibuni, karibuni wanakwaya. Kizito karibu. Cecilia karibu. Kristo Falme.
Wende mchombo chetu.
Sasa mpaka change.
Wende mchombo chetu. Wende mimi nitakuchukua yeye.
Toa karatasi ndani. Kamata karatasi, andika, muuliza adresa yako. Karibuni jameni. Cecilia, sisi wanakwaya. Vichwa nyumbani.
Saluti kwako. Hey.
Sisi wa Cecilia tupo na kwaya 80 na karibu. Unapoandika unakuja hapa kuhesabia na unaandika na nani yako nafasi ya kushika. Hakuna shida. Wasimamizi twende kwanza ya tatu, wasimamizi kwanza na madesekta nani? Kwa madesekta tunaanza na huko. Eh? Madesekta wote pamoja. Okay. Na wewe kamata chombo cha katekista. Twende. Aya, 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 aya.
Wewe tunaenda kwetu.
Naona tunakuwa mwisho. Basi tungeomba wapendwa, twende nafasi hapo, twende hapo, na kila kundi endeleeni na kuhesabia yale yaliyo yenu kwa kila kwaya. Wasimamizi wote wa jumuiya ndogo ndogo na madesekta, tunaomba bana Ndeka kile chombo cha wasimamizi madesekta, Ndeka karibu na makatekista, na kuambia nani nasema Yohana ndiye anasimama. Nani alikuja? Basi amna tatizo. Basi Germain wakatekista, Germain karibu kwa makatekista. Kalenga ni unaona abakie pale. Asema Kalenga anavaa suti ndiye anabakia pale. Haya, wasimamizi wa jumuiya ndogo ndogo na madesekta tu chombo kile, na tunaomba makatekista, mama kamata chombo pale. Unasimama hapa, tupe wimbo. Tupe wimbo. Tuna jumuiya 43, 43 jumuiya. Karibuni hapo na maresekta wetu kwa kila karibuni. Simameni wapendwa wasimamizi Maanisha hao ndugu wetu mapolisi na wengine tutawachanga kwenye mama Katolika kwa utaenda. Usijiulize ulize kuna watu na sehemu zao, wala hamna shida. Hatusema hiyo. Ya, mapi imetolewa. Asante sana. Wasimamizi wa sekta, makatekista. Karibuni jameni. Karibuni, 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 karibuni. Wasimamizi wa jumuiya ndogo ndogo na madesekta wao pia makatekista, karibuni jameni. Basi naomba jameni, nyinyi mnahesabia namna gani sasa wazee? Tuna kundi inataka kuja. Mnalala usingizi. Wazee. Ndio pale.
Baki tushinda rambe tena tunatoa.
Asante, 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 asante. Karibuni pale wandugu, twende nafasi ile. Nyinyi muende pale.
Upande wa wasomaji asimame Christophe Kalupala. Shukuru Christophe Kalupala. Shukuru Christophe Kalupala. Wachezea Mungu Agata Feruzi. Dada Agata Feruzi, tunakuomba simama. Washindikizi, tuombe Sakriste simama. Bwana Jean simama Sakriste. Makundi matatu.
Sindikizo anasema bien fait. Bien fait. Sindikizi, kamata chombo. Twende na wimbo. Walisema kwamba sema hatukujua tulisahau. Hapa hapa. Tusahau.
Vivyo vichele.
Karibuni, karibuni. Watoto msije haraka watoto. Mna nafasi yenu watoto. Watoto mna nafasi yenu. Watoto mna nafasi yenu. Msiogope.
Moyo wako ndio kadi, mwaliko nenda ukatenge sasa.
Wachezea Mungu, wasindikizi, wasomaji. Alo Jean Ndale. Sijamwona. Wasindikizi, wasomaji, wachezea Mungu.
Kanisa haitajengwa na wanyama, kanisa itajengwa na watu, haijengwa na bali ni watu wanajenga kanisa kwa moyo safi tu. Hapa nasema kitu kimoja, tunaposema chezea Mungu, yeyote anayechezaka ndani ya kanisa za Mungu ni wewe. Nawaambieni basi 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 basi, tunafunga hapo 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 hapo. Asante sana jameni, tuko tunashukashuka kwenye makundi mbalimbali. Sasa tunafika kwenye kundi la wapapa Katolika na kundi la wamama Katolika. Lakini hapo napenda kusema kitu kimoja. Tunaposema wamama Katolika ni Wakatolika wote, lakini unaweza kusema hapana, mimi si wa kundi, ni nafasi yangu. Tutakufikia, tunajua pale ulipo, na wale wanatisikia tuko tunawaona, na wapapa hivyo hivyo. Basi tunaomba Bwana wa mama Katoliki, walisema mtu wao hapa, alafu tunaenda mbalimbali wa mama Katoliki, wa mama Katolika sala hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wamama wa Katolika wanaobeba bendera ya wamama, atakayekuwa mbele hapa ni katibu wao Mama Sala Abwe, tunakuomba simama.
Karibu, karibu, karibu.
Na wapapa Katoliki ambayo ni ile nguzo ya kanisa, tunamuinua. Haya, mwanaume atakayekuwa huku mbele tuombe asimame, Papa Cyril Tembele.
Ndio hivyo. Kristo. Na tukasema hivi, mnifuate vizuri. Mnifuate vizuri. Tunaposema wa mama Katoliki, la tusema vibaya, wa mama wote wenye kuwa ndani hapa wa Katoliki mstari wao, wa baba wote ambao tukutaja hapa mstari wao, na wale mapolisi wetu kama ni wamama wanaenda nafasi ya wamama, na kama ni polisi mwanaume anaenda nafasi ya baba. Yesu Kristo, Mungu ni mwema.
Shone, ungesema mtu yeyote ambaye ana ndevu apange hapa. Huyo sio mwanaume. Na kama ulinyoa asubuhi unajua unakuwa na ndevu,
Uko na dharau, mimi niko na ndevu.
Mtu wote
Wapange hapa.
mwenye kuwa na ndevu
Aliyenyoa asubuhi pia alikuwa nazo, apange hapa.
aseme kuna wengine wa baba wanatosha ndevu, aseme wewe vijana ya hapa ni wa baba tu, hata ndevu umetoa ni hapa.
Mawimbi madogo, mawimbi makubwa ni sawa sawa.
Aho, sawa sawa
Maghala matupu na yaliyo ndani sawa sawa.
sawa
Magala matupu na yaliyojaa ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Mali kedekede ufukara mwingi ni sawa sawa. Ni sawa sawa.
Leta.
Kabisa. Wema uko sawa sawa.
Leta leta.
Ni sawa sawa. Unabaki sawa sawa.
Sawa.
Tena sawa sawa.
Watoto wetu tafuta mtu mmoja ataleta sahani yao pale.
Wote sawa sawa. Wema wako ni sawa.
Tulikuwa watoto watakuja hapa. Kristo Mungu ni mwema. Wenda pale mama na baba. Hata kama tulisema kweli wa mandevu, basi mambo inaanza kuwa mbaya. Bwana Kristo, hata kama tumesema kwamba wale wote wa mandevu wabaki nafasi yao, kuna wengine wanajiuliza, mimi labda nimetarajia watasema Vincent de Paul, hawajasema. Yaani mimi sifahamike ndani ya kanisa, au mimi ni sa nani hivyo labda mimi ni matumaini, upendo, mimi ni Kataliko bana, mimi ni jamii. Kristo, Kristo. Ningesema bando mungemuona vizuri eh? Sawa? Kwa sababu Kiingereza ni bendi, twende bendi si vile? Sasa hapa aliandika band. Na isoma band. Wewe sema bendi Kiingereza, uende huko. Basi tunaomba wale wa hii makundi ya Vincent de Paul na se ndio wapite hapa mbele, na Matumaini, Upendo wafike hapa.
Gideon. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, kwa upande wa Vincent de Paul anasimama kaka Wilonja. Vincent de Paul Wilonja, simama uweze kushika kapo lenu. Na Saint Egidio Andre Bandema, Andre Bandema. Na Matumaini katika Upendo anasimama makamu mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti yuko kwenye kazi. Makamu mwenyekiti, karibuni sana.
Tuendelee jameni na makundi yetu mbalimbali, nao pia wasibaki nyuma. Na hata hivyo tunaangalia watu wengine hawajatoka pale walipo, ndio tutagusa kundi la vijana nao pia, kwa sababu anaitwa huku atoke. Bwana Kristo, hii mambo yako namna gani? Kundi gani?
Ingawa hakutujalia vichache tu hivi tulivyo navyo, hakika kwetu yatosha.
Vincent de Paul,
Kwa hivyo katika namna yo, kumbukeni sisi wale tunao na Bwana.
Vincent.
Bado vijana tutapiga kibuku.
Basi haya mapepea haya. Sawa.
Acha. Matumaini katika upendo. Ndio. Moshe, tusiwaoze. Matumaini katika upendo. Matumaini katika upendo. Message Paul. Savidio. Haya. Kalenga. Kalenga. Tayari. Basi. Basi naona hapa tunakuwa mwisho mwisho. Tunakuwa mwisho mwisho. Basi hello. Tutaendelea hii kundi liende pale. Tunataka sasa watoto wetu wachanga pale walipo, kale kadogo wako nako, hata kama ni senti moja, aje moja hapa afike hapa, na tunamalizia na watoto wetu. Watoto karibu, watoto karibu. Jamani, leta chombo tumalize.
Mahali pake
Sawa. Watoto kimoja tu kinasaidia. Watoto, watoto, watoto. Watoto la la la, wanachomoka kweli hapa. Wanaongezeka kama ni wengi. Ni ajabu sasa.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye atakuokoa kwa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Watoto, watoto karibuni. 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 Unapochokoza watoto unachokoza wazazi pia. Haya. Watoto, watoto.
Kwa manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake, utapata kimbilio.
Karibu watoto. Karibu watoto, karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu, karibu, karibu watoto. Karibu, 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 karibu watoto, karibu. Kama kuenda kazi nyingine, kuenda kazi nyingine basi. Karibu.
Hofu ya usiku wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo azuri.
Karibu, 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 karibu watoto, karibu watoto. Karibu. Karibu, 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 karibu watoto, karibu.
Maana yeye atakuokoa na kwa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Haya, mimi niko
Kwa manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake, utapata kimbilio. Kwa manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake, utapata kimbilio.
wako.
Ona kwa macho yako
Sasa kama imeingia ndani ya nini ya labda tabia
na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
watoto, watoto, watoto. Haya. Basi asante sana. Twende sehemu pale kwa watoto.
Mabaya hayatakupata kupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Naona watoto karibu. Na watoto karibu pale. Asante, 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 asante. Hapa Tumesikia kwamba kuna hawa mama walejo Maria walejo, na kuna hawa karismatike walejo karismatike karibu, na mwishowe kuna kundi la watu kule hawako kushoto hawako kuume, lakini watu mapenzi mema wanaweza kufanya kitu chochote pale. Tutawaita baadaye wale ambao hawatikisike kule, tutaona kule nyuma kule na kushoto kule, tukishana hao watu wewe watatoa kazi kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Renouveau Charismatique tunamwinua kaka Melance Sibomana, na upande wa Legio Maria Kisubi Adolphe, shikeni mipini hapa mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupe wimbo
Mbona wadogo?
Renouveau isha kuwa hapa mbele. Walejo.
walejo weshapita jamani, ni waozi tu bure bure. Renouveau Legio wanavalia nyekundu wote leo,
Ulikuwa na mimi wakati wa shida na wakati wa furaha yangu, kwa mkono wako ukaniongoza, na sasa ninaomba tena nitembelee.
kumbe wako mpaka vijana kweli. Lejo karismatike,
Nitembelee Yesu, tena nitembelee
lejo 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 na karismatike.
Mwokozi wangu. Nitembelee Yesu, tena nitembelee Mwokozi wangu. Ulikuwa pamoja nami katika mapito yangu, hukuniacha niangamie, mimi niliye mdogo. Katikati ya safari yangu nilihisi umeniacha, uje uje Yesu wangu, nitembelee.
Karibu karibu jamani, tike karibuni karibuni, walejo karismatike ni wa kutosha kweli. Pia kuna watoto wa lejo karismatike ni maendeleo makubwa.
Ulikuwa na mimi wakati wa shida na wakati wa furaha yangu, kwa mkono wako ukaniongoza.
Wazee wetu hao lejo karismatike karismatike
Sasa ninaomba tena, nitembelee, nitembelee Yesu, tena nitembelee Mwokozi wangu, nitembelee, nitembelee Yesu, tena nitembelee Mwokozi wangu.
lejo karismatike, wazee wetu hao
Ili nao wajue ya kuwa upo kati yao. Waguse Bwana Mwokozi wangu, wajue kuwa wewe upo. Waguse tena Mwokozi wangu, watembelee.
walejo.
Waguse Bwana Mwokozi wangu, wajue kuwa wewe upo. Waguse tena Mwokozi wangu, watembelee.
Okay,
Ulikuwa na mimi wakati wa shida na wakati
okay, tunamalizia malizia.
bado vijana,
Tumalizia malizia. Kuna watu wengine wameumbwa na moyo wa kujitolea kabisa, kwenye kundi aingie hata mara moja, lakini ana kile ambacho anacho moyoni mwake. Mimi nitatoa bila chochote, kila mtu.
mwambie bado vijana.
Unajua hicho chombo hakikamate mtu, kiko hapa mbele hapa. Mimi nivuviwa leo, nitafanya hiki. Tunawakaribisha, chombo kiko hapa, na kama una neno la kusema kwamba mimi jamani, kwa haya nafanya hivi, karibuni. Twende wimbo wa mwisho.
Muda,
Yule asema mimi kabisa nasikia moyoni mwangu ninacho kidogo, natoa hiki. Chombo kiko pale.
muda,
Na mwingine mimi kweli hata naona kitu fulani tatoa hiki kwa maneno. Karibuni, na ndio mwisho. Na wenzetu pale muwe haraka haraka mkatusomee kile ambacho kimetokea.
Muda, muda, muda,
saa ya mabadiliko, muda, muda, muda
muda, muda
Yule
wa mabadiliko yapo sasa, mila na desturi za kizamani yatosha sasa, matambiko kwa yomizi nasema yatosha sasa, na tabia za kwenda kwa waganga yatosha sasa, kubeba chuki na hasira.
mapenzi mema, karibuni. Kuna chombo hapa, au mimi nasema hivi kwa kazi nitafanya kwa nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Ichane sehemu chini.
Mimi kwa jina wananiita Muliki Heri Sango. Kwa ajili ya harambee hapa nina changizo langu shilingi 20,000 na muhusika aje achukue. Asante, karibu mama.
Watu wenye mapenzi mema.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Masoka Shantale wa harambee yetu ambapo imetolewa leo. Nimetoa 300,000. Mungu.
Mungu ni mwema.
Bado mimi shika nenge,
Karibu jamani, karibu, karibu, karibu.
shika nenge, shika nenge, nishikie nenge.
Mungu ni mwema. Hamna shida. Mungu hajawa maskini hata siku moja. Mungu hatakuwa maskini hata siku moja. Watu wamegunaguna, Kumbe ni shetani kwa fanya.
Unashinda kunirekodi, unashinda kunirekodi, akurekodi.
Jamani, kuna mwingine kule, karibu, karibu, karibu. Tutafunga ibada. Karibuni jamani, kuna chombo hapa. Na yule ambaye anaingia ana ahadi zake anaweza karibia.
Muda, muda, muda,
Saa ya mabadiliko, muda,
muda, muda wa mabadiliko.
saa mila na desturi za kizamani yatosha sasa, matambiko kwa yomizi nasema yatosha sasa, tabia za kwenda kwa waganga yatosha sasa, kubeba chuki na hasira.
Asante. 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 Kristo. Mbona yeye anasema sema wengine watoe watoe? Yeye amefanya nini? Na mimi natoa 50. Mungu ni mwema kila wakati. Kieleweke, kieleweke, tupate vyombo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, mzee alinikumbusha wimbo fulani wiki iliyopita, na wale Wakongomani watanisaidia kuimba wimbo huu, hasa wazee. Toto wangu ukitaka kula sasa hivi.
Shilingi zinatoka, lakini mimi ninapokuomba unaanza kusitasi. Toa sadaka, e mtoto wangu, usifanye choyo kwa Mungu wako. Unayotoa juu ya dunia ni nyingi sana kuliko.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye chombo hicho na mimi natoa laki.
Mungu ni mwema Asante. Ningeomba wale ambao ni wahusika watutangazie yaliyotokea ili tumruhusu padre afunge ibada ya Mungu. Kuna tatizo. Kristo,
Kuna neno.
naomba matangazo endelea. Asante sana. Hamna shida. Basi matangazo karibu. Kristo
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Kristo tumaini letu.
Tumaini letu Kristo.
Asante sana, ijapo mimi sina chochote, lakini mimi natolea kuku.
Asante.
Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, tumpigie Yesu mikono. Mungetamani nisome kila kundi au niseme tu totali?
Kila kundi.
Kila kundi totali.
Kila kundi.
Haya, kwa kuwalizisha naenda haraka haraka.
Ndiyo.
Kwaya ya Kristo Mfalme wametoa 40,000 na shilingi 200, ahadi shilingi 5,000. Kwaya ya Cecilia 29,800, ahadi shilingi 7,000. Kizito 14,700, ahadi 1,400. Makatekista pamoja na wasimamizi wa shirika wametoa 80,000. Makatekista 80,000. Wasimamizi na madesekta 61,000 za shilingi, 1,500 za Burundi, ahadi 21,000. Washindikizi 10,600, ahadi 3,000. Wachezea Mungu 11,000 na shilingi 50. Wasomaji 25,700, 7,000 za Burundi, ahadi 1,500. Matumaini ndani ya Upendo wametoa shilingi 17,500. WAWATA 178,700, 2,000 za Burundi, ahadi 5,000. UWAKA, ninaposema WAWATA ni wamama wote wa Katolika, ninaeleweka eh? Na wababa ni 84,100, 1,000 ya Burundi na ahadi 23,000. St. Gideon Group wametoa shilingi 6,500, ahadi 8,000. Watoto mupo? Ewana, tuwapigie watoto mikono. Wametoa 21,650, ahadi 200. Haya, Vincent wa Paulo Group wametoa 30,000 na Renouveau Charismatique wametoa 180,400. Legio Maria wametoa shilingi 900, ahadi 7,000. Watu binafsi, tumsifu Yesu Kristo. Watu binafsi wakabomoa behewa 495,000. Mungu ni mwema na kila wakati. Jumla tulikuwa tunatafuta ngapi, baba mwongozi? Haya, jumla ilifika 1,000,000 270,000 na 257,250. Tujipigie mikono. Hazijaisha. Kuna ahadi ya 127,700. Kwa hiyo nafikiri ya kwamba deni ya bwana katibu na jopo lake la walinzi limeisha. Tunakwenda kulikamalisha wiki hii. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, asanteni. Wale wa ahadi wamuone katibu moja kwa moja nje au nyumbani kwake, au watampigia simu, nafikiri hakuna shida. Na kuku moja ndio